Zinazofunga watu vinywa, mabubu. Kilichotokea baadaye sasa kutembea, nikamwambia hapo utatembea leo. Leo ni leo. Hata kama umekaa uwete miaka 5 utatembea leo, maana Yesu hajawahi shindwa. Nikamwambia simamishani. Siwezi, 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 nikamwambia siwezi. Ukimwangusha naanguka chini. Nikamwambia kwa jina Yesu simama. Nikamsimamisha, nikamshika mwenyewe. Kasimama. Ataanguka, nikamwambia acha, acha anguke alafu tuone hiyo pepo ya kuangusha. Nikamwambia wewe pepo ya kuangusha angusha watu kama vifafa, toka. Akasimama tu na mifupa fupa yake. Nikamwambia tembea. Nikamwambia huyo katembea, huyo huyo miaka 5. Alafu unaniambia nini kwa habari ya Yesu? Yesu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufungua viwete, ana uwezo wa kufungua viziwi, ana uwezo wa kufungua vipofu. Nimemwona miaka hii na yuko hapa jioni ya leo. Hata kama unaumwa magonjwa sugu, uwete, upofu, waamini jioni ya leo. Karabose kenemokoriaba. Nasikia iko nguvu ya uponyaji. Kuna watu walijikatia tamaa. Kama uko na ugonjwa sugu, madaktari wamekuambia, nisikilize, ni neno la kwako hili. Acha kusikiliza sauti za shetani zinazokuambia wewe unakufa. Anayekuambia unakufa ni shetani, sio Yesu. Yesu anataka uishi kwa miaka yako iliyokusudiwa. Mpe Yesu makofi hapo. Ongeza siku za kuishi, mwambie jirani yako ongeza siku za kuishi. Unaweza ukaongeza wewe. Kujiua unaweza ukajiua mwenyewe. Mithali 10:27. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Yohana 11 mstari wa 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia dada zake Lazaro. Tunakumbuka hiyo sura ya 11 inazungumzia habari za rafiki wa Yesu. Yesu alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Lazaro. Biblia inasema kwamba Lazaro alikuwa ametubu dhambi akafa. Nilieleza sababu ya sisi kufa tangu siku ya kwanza. Sitaki kurudia huko kwamba wewe na mimi lazima turudie mavumbi, lakini yule mtu wa ndani anaenda sehemu ya milele. Kwa hiyo Lazaro kwa sababu alibeba mwili, aliugua, aliumwa, aliokoka, lakini aliumwa. Sasa Yesu kutaka kuonyesha uungu wake kwamba ana uwezo wa kuzuia mauti, akamwacha Lazaro augue. Wakati mwingine Mungu ameacha ili ajidhihirishe, ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu. Umeenda Teule, umeenda Muhimbili, ameacha ili uamini kwamba Yesu yupo. Hata kama umeambiwa hutapona, nisikilize jioni ya leo. Yesu sio kwamba hawezi kuponya. Karabusiki. Kuna watu wanatembea na mauti, wamejikatia tamaa. Huna haja kukata tamaa. Yesu yuko, ana uwezo wa kuponya hicho kisukari, hiyo presha ulio nayo, hiyo kansa, hiyo figo ulio nayo. Yesu ana uwezo. Magonjwa yote unayoambiwa na madaktari wameshindwa, Yesu ndio kazi yake. Anangojea magonjwa walioshindwa watu, yeye ndio anafanya ili ajitukuze kwamba ni Mungu, ajitukuze kwamba ni muumbaji. Na lengo la kuponya Yesu ili ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu aliye halisi, sio mwanadamu wa kawaida. Nisikilize, baadaye ukisoma vizuri, Lazaro akaugua akafa. Alipokufa wakamwambia Yesu, rafiki yako mpendaye hawezi. Matokeo yake akasikia taarifa amekufa, akasubiri kwanza, matanga yanaendelea. Siku ya nne ndio Yesu akatokea. Sikiliza, yamkini taarifa zako umeambiwa maini yameoza, unaambiwa figo zimefeli. Nisikilize, jana nilieleza yule mwanamke ambaye alikuwa kwenye hali mbaya ya kifo, ana HIV, mwili wote umekufa. Jana nilishuhudia na huku bodi yote, na alikuwa anangojea kifo, lakini tumeahirisha kifo ni miaka zaidi ya 15. Nisikilizeni, Yesu ana uwezo wa kuahirisha kifo, lengo lake ili umtumikie. Kilichotokea, akangojea kwa makusudi, akasema ngoja ningojee. Sasa wameandaa kaburi. Unajua makaburi ya Wayahudi ni mapango, wanachonga kwenye miamba.
Wakasubiri taratibu zote, wakampeleka kwenye lile kaburi la pango, wameweka kule. Baadaye alipokuja akasema, Bwana ameshakufa, tumezika. Sasa yuko wapi? Alisema tumemzika kwenye kaburi, twende ukaone. Sasa tulipofika pale kwenye kaburi, kwa sababu amezuia kitu basi sijui ni kama ni jiwe, wakasikia harufu inatoka ya kuoza. Yaani Yesu anapendaga watu waliooza. Yesu anapenda ulivyooza. Yesu anapenda ulivyo na uzinzi. Dhambi. Yaani amekuja yeye kwa ajili ya wenye dhambi. Hivyo hivyo na dhambi zako, hivyo hivyo na magonjwa yako, hivyo hivyo na tabia mbaya, njoo kwake. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Akasema sawa, haya, hebu toeni hiyo jiwe. Alipofika pale alimwambia tu, Lazaro toka nje. Yesu anasema neno. Hakufika pale akasema, Yesu hakufika pale na maji wala na mafuta. Hey, hebu kuna chupa ya maji yote mtu hapa, niazime mara moja, niazime hiyo chupa. Fanya haraka. Natumia kama mfano dakika chache afu nitakurudishia hayo maji. Hakwenda na chupa ya maji. Hakwenda na chupa ya mafuta kwenda kumfufua Lazaro na kumponya Lazaro. Maana angefika pale kama ilivyo leo, watu wakifika tu maji ya Yesu angefanya haya, Lazaro, Lazaro toka nje. Au si ndio mnavyofanyiwa? Mnamiminiwa maji. Haya maji ya upako hayo. Haya pokea. Mnapinduka. Pokea. Nyumbani kwako nabeba. Jana nilishuhudia, njoo chukue mpendwa. Nilishuhudia mtu na mama mmoja, nitashuhudia kilichotokea. Yeye tulimwombea kwa neno tu akapata mtoto, lakini baadaye likengeuka. Nitakumbuka baadaye hilo mdada. Nielezee ya Lazaro kilichotokea. Akamwambia toka nje. Mamlaka ya neno. Neno lina nguvu, neno lina uweza, neno linaokoa, ndio lililotuumba. Yohana analielezea neno katika Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anazungumzia neno. Neno ni nani? Neno ni Yesu. Anasema hapo kwanza kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni Yesu. Yesu ni Mungu. Ndio maana ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kubadilisha mtu. Hakuna mtu anaweza mwanadamu kumbadilisha mtu, ila ni neno. Yesu peke yake. Akasema toka, akatoka. Fungueni. Unajua kilichotokea? Sasa ukisoma mstari huu, ndugu zake walikata tamaa. Kuna mambo wamekata tamaa. Biashara haiendi, kazi haiendi, shughuli haziendi, zimekufa, zimeoza, zimekufa afu zimeoza. Unajua kuna biashara zimekufa, kuna miili imekufa, lakini nakwambia, nataka kukwambia, yule mama tukamwombea mtoto akapata akakua. Sasa si mnapendaga kwenye huduma za maombi, akasikia kuna nabii jirani hapo. Basi mtoto ameumwa malaria kama wiki mbili hivi, zumbuka zumbuka, anasahau kanisani. Kwa sababu mimi nilimwombea alikuwa ni wa dhehebu lingine. Aliendelea kule. Sasa kilicho aliokoka baadaye akawa amehamia kwenye mji fulani akawa anaendelea. Sasa yule mama akasahau tulivyomfundisha. Akasahau neno. Akakumbuka kwamba kuna nabii mmoja anagawa maji na mafuta. Sijui huku Tanga kama wapo. Lakini hawa wamesambaa Tanzania nzima, na hawa ni mawakala wa Ibilisi. Hawa ni mawakala wa shetani 100%. Na lengo lao ni kufubaza jina la Yesu, uamini maji na mafuta. Hawa ni wachawi kabisa. Siwezi kuona haya kwa sababu ninajua matendo yao, tabia zao ninazijua. Ni washirikina. Hawa watu wameweka agano na shetani, wamekula mikataba, na hawa watu wanatembea na washirika wao, wanazini nao, wengine wanawalawiti. Hilo ni agano. Wanafanya zinaa kwa sababu ni agano la baba yao Lucifer. Ndio anachokifanya ili upako nguvu zitembee, lazima wazini na watu wao. Ogopeni akina mama mnaenda huko, mnaacha waume zenu. Ogopeni mabinti, unasema utaolewa lazima uingiliwe. Na hizi ndio ajenda za shetani. Ajenda za shetani ndio hizo. Watu wameharibikiwa, watu wamechafuliwa, ndoa zimevunjwa kwa sababu ya hawa wakora, wezi hawa, wadanganyaji hawa. Na walitabiriwa, huwezi ukawazuia hawa. Manabii hawa unaoona wengi wa uongo walitabiriwa, Yesu yuko karibu kurudi, lazima maandiko yatimie, wadanganywe yamkini hata wateule. Mtu alijua kweli alafu anaaminishwa maji. Yule mama karabosekere, kilichotokea Akaenda kuchukua chupa ya maji kama ile, akawekewa na mafuta mle ndani, yamechanganywa hayo maji na mafuta. Akaambiwa ni maji ya upako. Kwa hiyo tatizo la mtoto wako malaria nini sijui nini, nguvu za giza, akasema ni nguvu za giza. Kwa hiyo wewe ukifika nyumbani, jambo la kwanza unywe na mtoto wako mnyweshe, alafu mengine uchukue, unachukua unapaka mwili mzima. Unasema damu ya Yesu, anajiosha damu ya Yesu, ingine anakunywa damu ya Yesu. Alafu mengine mwagia kwenye chumba chako damu ya Yesu, damu ya Yesu, anamwaga damu ya Yesu. Si ndio anaofanya? Muulize jina yako, hujafanya haya? Mwambie tu hayo mafuta, bomu hilo. Mbona ucheki? Muulize mbona ucheki au na hayo nini mwenzetu? Mtikisa, mtikisa. Mwambie tupa bomu hilo. Mara nyingi ninaposema hayo watu hawapendagi, lakini ndio ukweli. Hakuna mtu atakayekuja kukuambia ukweli ila sisi tuliotumwa na Mungu kweli. Na lazima nikutoe huko. Na alafu usitoe sababu kwamba siku ya mwisho hukumsikia yule mhubiri aliyokuambia kweli. Hawa hawasemi kweli, hawasemi utubu, hawasemi uache dhambi. Hawa wanakutazamisha vitu vya dunia, magari, majumba, pesa na uponyaji tu. Hawaelezi kwa habari ya mbinguni hawa manabii. Mimi nasemaga ni wachawi. Yule mama akamwaga, alipomaliza kumwaga amelala, anaona mijitu imevaa misuli, mashuka, alafu imenyoa vipara kama zane hivi. Alisema, alihesabu aliwaona nane, alafu wanatembea kwenye chumba, wamejaa kwenye chumba, wanazunguka kitanda. Maana si umekaribisha majini bwana, wewe umechukua maji, huyajui maji hayo yametoka wapi. Watu wanachukua maji kuzimu. Nataka nikwambie sio siri. Nimehudumia kwa miaka 34 hii, nimehudumia watu waliokuwa wanamtumikia shetani, na hawa watu wa kanjanja hawa waongo hao, wana maagano mabaya. Kilichotokea, wakaanza kuwapiga yeye na mtoto wake. Wale watu wanawapiga, kumbe ni majini. Kachukua majini, kamwaga mle majini, kakaribisha majini. Unapochukua dawa, unapochukua ilizi, na sasa hivi wanaogopa kuna uchawi wa kisasa, ndio wa kupewa maji na mafuta, ni uchawi wa kisasa ili uonekane mstaarabu, lakini ni yale yale. Wanashika Biblia, wanavaa suti kama hii ya kwangu vizuri, wanasema Yesu ni Bwana, lakini ndani sio Yesu, ni Lucifer. Tokea saa 8:30 usiku ananipigia, Mchungaji George. Nilimuuliza swali moja, ulienda wapi? Muulize jirani yako, matatizo yanayekukuta ulienda wapi? Mnyoshe kidole, mwambie mwenzangu, matatizo hayo ulienda wapi? Mwambie rudi leo, mwambie rudi kwa Yesu leo. Matatizo umeyaleta mwenyewe. Wamebeba chupa za maji, udongo, wakusema Israeli umetoka, hujui udongo wenzao wanachukua makaburini. Karabusi. Wengine maji ya maiti alia, wengine mafuta ya watu wamekula mikataba hawa bwana. Tunajua hiyo. Mnapohubiriki wanachukiaga kweli. Lakini nimepewa na Mungu niseme kweli kwa sababu ni muda wake. Unajua kilichotokea? Baadaye nikamuuliza ulienda wapi? Asema mchungaji, nilienda, ni mtoto alikuwa anaumwa wiki 2, kwa hiyo nimepata. Nikamuuliza umepewa nini? Maji na mafuta. Tangu nilipokunywa na kumnyesha mtoto ndio anatokea watu wanatupiga. Nikaambiwa umefanya makosa. Wakati wewe unahitaji mtoto ukiwa na miaka 47, nilikupa mafuta? Hapana. Nilikupa maji? Hapana. Sasa hayo umeyatoa wapi? Nikamwambia umebeba bomu. Sasa mimi hilo bomu nalituliza ulale. Maana tuna mamlaka ya kutamka kitu kikawa. Ukiokoka utatamka kitu kikawa. Utasitisha mapepo yanayokutesa, utasitisha wachawi, utasitisha magonjwa yanayokutesa. Utatamka kwa jina la Yesu. Shetani anaogopa jina la Yesu, haogopi maji wala mafuta, haogopi maji. Matatizo ya uchumi, unafikiri umemwaga mafuta ya upako kwenye duka, uchumi uko vile vile. Dawa iko, nimeizungumza siku zote, toba. Nimalizie kwa hapa, nisikilize ushuhuda ili niweke vizuri kilichotokea. Nikamwombea, nikamwambia mashetani yuko mbali kilomita kama 5, nyamaza kimya, huyu mama alale vizuri. Nikamwambia kesho asubuhi uje. Sawa sawa, akalala usingizi mnono. Na ndio maana wiki hii kwenye mji huu Na tunataka mji huu wachawi wasipae tena, walozi wasikanyage tena, majini yasitembee tena. Bwana, mimi nimezunguka miji ambayo ni mikorofi ya kichawi bwana. Nilifika sehemu moja huko Nampula, Mozambiki. Kuna wilaya moja ambayo viongozi mbalimbali wa serikali na wafanyabiashara wa Mozambiki ndio wanaenda kuchukua uchawi kule, ndio kuna waganga wengi. Sasa tukaomba uwanja kama hivi pale kwenye mji wa hiyo wilaya. Tulivyoomba wakasema hapana, hapa msihubirie, si ndio wanafanya mambo yao. Tukapelekwa pembeni ya mji, nikasema sawa, nguvu ya Mungu itaenda huko. Baadaye akaturudisha tena pale. Tulihangaika kama mara tatu mara nne. Tulivyokaa pale, sasa yule mwenyeji akaniambia, mchungaji, hapa bwana wanaamini mambo ya uchawi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sitajitaji uchawi wala nini na nini, kwa sababu hivi vitu wanaviamini na wanakuja kujua kubwa. Nikamwambia sawa, lakini huwezi kumzuia Yesu. Huwezi kumzuia Yesu kusema kweli. Huwezi kuzuia. Lazima tumkemee shetani. Sisi mbaya wetu ni shetani. Awachie wa Tanzania. Wewe ni mzuri, mbaya wetu ni shetani na mapepo yake na mawakala yake hapa duniani. Mimi huwa nawaita magaidi wa kiroho, waganga na wachawi ni magaidi wa kiroho, wanavaa mabomu, alafu tunakuwa nao sokoni, tunakuwa nao ofisini. Hao ni magaidi, huwezi kuwaweza magaidi hao, ni mpaka uokoke. Ukiokoka magaidi wa kiroho watakupata, wanabebaga mabomu hao. Unakuwa nao hata kwenye nyumba za ibada, unakuwa nao. Nilipata gaidi mmoja kabinti ka fulani kakaigiza, nina mengi, nikasema kakabinti kakaigiza, kama uko kanisani, kama we ni mchawi uache leo, la sivyo utazikwa. Nisikilize, nimeletwa na Bwana. Kama unaingia kwenye ibada na uchawi wako, acha. Yesu anasema nyumba yangu ni nyumba ya sala. Yesu hataki kuabudiwa na majini na uchawi. Acheni kuingia ibadani na irizi na matunguli, acheni hiyo. Yesu anarudi, ndio maana analeta angalizo. Sikiliza wewe, najua wewe unaingia kwenye ibada bado naloga. Nimeona hayo. Naona vile mimi nazungumza hivi, naona hapa, naona mpaka kwenye utumbo wako na kuona wewe hapo na kuona. Alafu acha uchawi. Kuna mama mmoja hivi alifanya kuokoka. Unajua kuna wengine wanaigiza kuokoka. Sasa siku hiyo ninahubiri, naonyeshwa nimesimama madhabahuni, naonyeshwa ana kwenye nyumba yake, napelekwa mpaka kwenye nyumba yake. Bwana Yesu huwa anasabiri. Ameweka mtungi kwenye chumba kimoja, alafu anaoga. Nikawa namuona anatoka kwenye chumba chake anaingia mle anaoga, ananuiza, anarukaruka, lakini anaingia kanisani. Sasa Mungu nikamuuliza Yesu ni nini? Asema huyo mama anajifanya ameokoka, hajaokoka, ni mwanga mchawi. Kwa hiyo toa neno ile la kinabii. Nikamwambia wewe unaoga dawa wewe. Wewe unaoga dawa unajifanya kama umeokoka na hujaacha uchawi. Yesu anatoa kemeo. Anasema yule mama niliposema lile neno, ilikuwa kama mshale wa moto ukawa unamfuata unamkimbiza. Alichomoka eneo hili akawa anakimbia mpaka nyumbani. Yesu sio mchezo. Wiki hii kuna mishale itawafuata majumbani. Wachawi wa Tanga na Muheza, kuna mishale ya moto. Iko mishale. Acheni uchawi. Tanzania sikia, Yesu anarudi. Acheni ushirikina. Kuna mishale ya moto itapenya kwenye kila nyumba, itawakimbiza watu. Na Yesu ananiambia anaenda kufanya operation isiyo ya kawaida. Utaona watu wanakimbilia kwenye nyumba za ibada. Kana Musa kereboria. Akakimbia nyumbani, akachukua mtungi akamwaga. Siku iliyofuata akaja tena, neno likarudi. Nikamwambia kama uko hapa baada ya ibada hii unione. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka sio yake itapunguzwa. Huwezi ukaendelea kuloga, huwezi kuendelea kutenda dhambi ukaishi hapa miaka mingi, itafupishwa miaka yako. Unakunywa pombe, unafupisha miaka yako. Unakwenda kwa machangudoa, kwa mababa poa, mama poa. Sikiliza, utakufa sio siku si zako. Ndio maana Bwana anasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Unataka kuongeza siku?
Ni kuacha dhambi. Unataka kuongeza siku, ni kuacha dhambi na kuokoka. Yule mama niliposema ile neno, baadaye akaja, mchungaji, mchungaji, kuliko mimi kweli lile neno ulilosema siku ile ulivyosema tu niliona kama mkuki wa moto na nikimbiza, nilichomoka. Nikamwambia kwa nini sasa kuja mapema mpaka ukimbizwe na mkuki wa Yesu? Yesu ana mikuki juu ya wachawi wa Muheza. Acheni msife mapema. Yesu anawataka mtubu dhambi, mumtumikie wachawi na waganga wote wa Muheza. Yesu ametutuma kutangaza wema wake na fadhili zake. Naisikie na penya hiyo. Naisikie na penya hiyo. Kuna kitu kinafanyika. Baadaye nikamwambia, nilikuwa na kesi. Sasa kesi ile ilikuwa ngumu ya mtoto wangu, nikaenda kwa mganga ndo akanipa hiyo dawa. Aliniambia nioge, nikamwambia sio kwa mganga, wewe ni mchawi. Sasa nakwambia acha, la sivyo utakufa. Sasa hiki kimoja hiki kibinti kajifanya kuokoka inakuja kanisani. Kibinti kilitumwa kutoka Dar es Salaam. Fuatilie, sisi hatufagi kireja reja. Mwambie jirani yako ukiokoka hutakufa kwa mpango wa wachawi na mapepo na majini. Watu wanauawa mapema, wanakufa mapema kwa sababu hawataki kutubu dhambi na kumtumikia Yesu. Utakufa mapema, hutaionja dunia hii, hutaishi duniani kwa sababu ya jeuri tu. Sasa hivi dunia haina majibu, dunia imeshindwa, madaktari wameshindwa. Ndio maana ukishindwa wanakuambia nenda kwa watu wanaoombea. Haina majibu dunia. Kale kabinti nikawakaacha hapo, kawa anasali. Nimekaa nao mwaka mbili watatu wanne. Siku hiyo nikamwambia mke wangu, nasikia moyoni, nilisikia sauti mtoe, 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 mtoe. Mtoe, alikuwa secretary. Nikasikia sauti mtoe, nikamshirikisha mke wangu pale. Nikamwambia bwana, nasikia moyoni mtoe. Anasema baba, unaposikia Yesu anakuambia mtoe, hujui ni nini. Nilipomtoa kale kabinti kalishindwa mission, maana kalikuwa kanakavaa kanguo kafupi. Ukiona watu wanavaa nguo fupi ni roho la uzinzi. Kwa nini unavaa nguo zinazoonyesha maumbile yako? Ni roho la uzinzi. Acha hiyo, acha roho ya Sodoma na Gomora. Sasa hivi watu wanavaa vipedo kabisa, transparent nguo ili kuwavuta wanaume. Acheni ukahaba, na unaingia mpaka makanisani. Mimi nilikataa, nikasema hakuna hapo. Yule binti unajua kilichotokea? Nilivyomtoa alikasirika kwenye ulimwengu wa roho, maana alishindwa kwenye uzinzi, akashindwa kila namna, alishindwa. Sasa alipanga kuweka sumu kwenye maji. Sasa sisi tunasikia ukiokoka unapewa taarifa na Yesu. Ndio uzuri wa kuokoka, hufiki reja reja. Yesu anasema Yohana 14, 16 mstari wa 13. Anasema huyo Roho atawatia kwenye kweli yote, na hata na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Yaani kabla jambo halijaja, Yesu atakufunulia. Ndio raha ya kuokoka, raha ya kubadilika, raha ya kutubu. Na kesho nitaombea Roho Mtakatifu pale ili watu wasikie na waone kama Mungu anavyotaka, watu waweze kuona, watu waweze kuona, watu wasikie sauti ya Mungu. Nitaombea kwenye ibada pale. Kilichotokea baadaye, Jumatatu yake baada ya ibada hakuja wiki nzima. Jumatatu yake akaja ofisini. Sasa mimi nimekaa kwenye kochi. Sasa unajua ukiwa na Yesu unapata connection. Nikasikia sauti inaniambia huyo binti leo ameingia amejitanda ushumi. Yaani amejitanda kanga, macho mekundu amemwiva. Mi agent hiyo. Sasa alipokuja pale. Sasa Mungu anasemesha, unajua raha ya kuokoka unasemeshwa na Yesu. Huyu kama kipofu, hata kwa habari ya unyakuo utasikia parapanda ya Mungu. Nitazungumza kesho. Utasikia mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu, kwa sababu wewe ni hai kiroho. Kilichotokea niambia sio binti wa kawaida, leo uwe makini. Sasa alikuwa amekaa kama hapo kwenye kochi, nikamuuliza unaumwa nini? Mchungaji, wiki yote naumwa, ndio maana hujaniona. Sasa nifanyeje mchungaji? Naomba uniombee. Sauti inaniambia unaenda kumwombea, usifumbe macho, hatufumbagi macho. Sasa nashuhudia kushuhudia hapa, sijui kwa nini kuna operation inatembea hapa. Kuna kitu kinatembea. Usimwamini mwanadamu.
Hata kama anasema Bwana asifiwe. Wachawi wengi wako kwenye nyumba za ibada, lakini wamekula maagano na shetani. Bwana asifiwe sio tija. Tunataka maisha matakatifu. Unaishi maisha matakatifu, umeacha dhambi, unamcha Mungu. Kusali sio hoja. Kesho naenda, najua mnaenda kwenye ibada, lakini Yesu anachotaka jioni ya leo, toba. Kutubu dhambi sio kusali. Sali yako lazima iambatane na kujutia makosa yako. Umetubia alafu unasema naacha. Na ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Ukitaka uishi miaka mingi, kutubu dhambi utaachiwa. Nimalizie kweli kilichotokea. Naomba mchungaji niombee. Asi nikasogea tu. Nikasema wewe udhaifu na mateso ndani ya dada huyo, ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, wewe roho ya udhaifu. Si tunatamka neno, sio mimwagie maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu. Yaani nilivyosema kwa jina la Yesu ilimfyatua ile jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana jina hili ni jina kubwa, ni jina lipitalo majina yote. Hatujajua tu jina la Yesu ndio linalookoa, jina la Yesu ndio linaloponya, jina la Yesu ndio linalofufua, jina la Yesu ndio linalobadilisha watu. Unanielewa? Hujajua tu jina hili. Unajua pepo ikafyatuka, chap, akafyatuka hapa alipokuwa. Chap, katoa kisu kirefu jamvia. Alafu anakuja huku kwangu. Wewe George unatusumbua katika nchi. Nimekuja leo kukumaliza. Kalikuwa kembamba lakini mapepo yale yalikuwa ni mengi. Sasa mimi nakaaga hapo, nakaa kijana wangu Shemasi pale. Na ndio maana nikagundua Yesu alituma wawili wawili. Unapokemea pepo usiende peke yako, wewe na mtu. Nikamwita kijana wangu njoo. Sasa wakati nakemea kwa jina Yesu, analeta kitu shingoni hapo. Nikasikia tupangua, alafu nikaenda chwa chini. Hiyo ilikuwa ni tukio la Roho Mtakatifu hilo. Biblia inasema mazoezi ya mwili hayafaa kidogo. Sio nakuwa nyoronyoro. Nakuua wewe. Wewe nilipanga, nimekutafuta kwenye uzinzi nimeshindwa. Nilipanga wiki hii nikumalize kwa sumu, niweke maji kwenye sumu kwenye maji. Ndio maana kuna wengi wameuawa, wamewekewa magonjwa ya kansa, wamewekewa magonjwa ya figo. Sikiliza, hata unapoenda hospitali omba kwanza. Kuna maagenti wamemwagwa wengi, wanaua watu mapema. Sikilizeni wa Tanzania, kuna mtandao wa Lucifer unafanya kazi kila maeneo. Mahospitalini wapo, masokoni wapo, kwenye ofisi wapo, kila maeneo wapo, kila kona wapo. Sasa utawashindaje hawa? Dawa yake ni kubadilika, kumcha Mungu. Dawa ni kutubu kuwaweza hao watu. Utampokea Yesu, atakulinda. Ndio maana mimi huu ni mwaka wa 34 na walishasema atakufa. Nimalizie kule sasa Mozambiki, napomalizia. Sasa waliponiambia pale usiseme, nikamwambia sawa. Yule mzee askofu ananiambia usiseme. Nikamwambia sawa. Kilichotokea tumeenda uwanjani. Sasa huwezi ukamzuia Roho Mtakatifu. Tulikemea uchawi, ushirikina. Maana mimi nimeteswa na wachawi kweli miaka yangu yote. Kemea waganga wakubwa wa mji ule, wakasalimisha tunguli. Na siku ile vipofu, viziwi. Sasa wale Mungu aliamua kufanya mambo makubwa. Unajua anafanyaga miujiza ili kuaminisha watu. Vipofu, viziwi, waliolemaa wanaona, wachawi wenyewe kusalimisha, wakasalimisha tunguli pale. Mji ule ukaingia Yesu. Kwa hiyo kumcha Mungu kunaongeza siku za kuishi, pia unapata umilele, kwamba hata kama utakufa unaenda kutawala na Yesu milele. Hilo ndio tumaini lenye baraka. Tunamngojea Mwokozi atuondolee taabu ya magonjwa, atuondolee shida iliyoko. Na sasa hivi tuko mwishoni, asilimia 99.99 Yesu anarudi. Mambo yote yaliyoambiwa kwenye Biblia asilimia 99.99 yametimia. Tunamsubiri sasa kwa ajili ya unyakuo. Tunamsubiri sasa kutuondoa kwenye ghadhabu kuu. Ndio tunachokisubiri sasa. Kwa nini upitie ghadhabu kuu? Kwa nini uteseke? Kwa nini uharibike? Kwa nini uwe na magonjwa wakati ni toba tu kugeuka na kumpa Yesu maisha yako? Simama juu, njoo hapa, njoo hapa. Wote wanja nzima leo nataka niombe maombi ya kuishi miaka mingi. Kama una magonjwa atatoka, njoo wakati prezo anakimbia hapa.
Rikaraboriraba.